Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana.
Ukiingia kwa nyumba ya jirani yako ukakuta nyungu ya maji na ukakuta kuna nyungu zingine kwa kona hazina maji na ziko ndogo ndogo, usikunywe maji hapo, toka. Unaweza kunywa maji ambao haiishi kwa tumbo, wachana hiyo nyumba, toka. Ukiwa na nywele nyingi na unamnyoa mtu kwa kinyozi na uliambiwa mnyoe huyu, ujue mwenye kinyozi si saa 12 hajafunga kinyozi. Na kuna wenye vinyozi ambao wako na appetite ya kunyoa watu, wanaweza kukunyoa na mashini nyingine bila kujua umenyolewa. Tafadhali ukinyoa mtu fikiria, angalia hiyo. Na kama uliambiwa beba hii jeneza peleka kule, ukiwa unasikia si nzito, usiende bila kufungua, sababu unaweza kufungua ndani ukakuta imeandikwa jina lako. Aliyekukusanya na watoto wako akuchome. Ikiwa haujateketea ukafa, asije akapiga vigelegele. Keep your wisdom in your spirit, not in your brain, in your mind. Your mind. Do not keep your strength in your flesh. Keep your strength and your power in your spirit and your soul. Do not fight by your mouth. Fight by your spirit. Anayejua mahali unakaa katika mwili na hajui mahali unakaa katika roho, hajui mahali unakaa. Madhabahu yako iko na nguvu kuliko nini? Nyumba yako. Madhabahu yako iko na nguvu kuliko pesa zako. Madhabahu yako iko na nguvu kuliko mali ulionayo. Amen. Nisikize mtu wa Mungu, kwa chochote kinachofanyika juu yako kuanzia leo hakitakumaliza, kitakuanika tu. Angela akaimba akasema,
nyota ile mnayona, nyota ile ni tofauti na nyota zingine. Wamajusi wa mashariki walipotazama nyota hii, wakatoa ukumba mane mane pamoja na manukato, wakaenda Bethlehemu wakamuabudu Bwana, wakaenda Bethlehemu wakamsujudu Bwana. Ameleta amani, ameleta uzima, ameleta wokovu, ameleta